Mariamu Rashidi Ndalawa. Kiukweli tunashukuru Mungu kwa ujio wake mbunge wetu na mikakati yote alikuwa aliyoiweka katika kijiji chetu. Kwa kweli tunamshukuru, na ile kusema ya kwamba yuko tayari kukimbia mchaka mchaka. Kwa hiyo ametuondolea yale maumivu na ule uchungu ambao baba yetu Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye ameondoka, tulikuwa na huzuni kubwa sana. Na kama ataendelea kutembea katika uchapakazi huu, maana yake sisi tutafarijika zaidi. Lakini kwa leo tu jinsi alivyokuwa ameongea, yani kibinafsi naona kwamba tumefarijika, yani kama tumerudishwa ile namna kama vile tunaye yule baba yetu Magufuli. Kwa hiyo tumefurahia kwa ahadi hiyo aliyoahidi ya kwamba nitachapa kazi, nitakimbia mchaka mchaka, kwa hiyo atatuondolea huzuni. Niongee ukweli wa moyo wangu, mimi binafsi yangu kifo cha Magufuli kiliniumiza sana. Yaani kiasi kwamba nilikuwa natamani kama inawezekana niombe Mungu anisikie amke tu, kwa sababu nilikuwa nafurahia kwa utendaji wake. Alinifurahisha namna si ya kawaida. Mwanzoni anaanza utumishi niliona kama kawaida tu ya kwamba sisi kama hatuna faida, lakini baadaye alipokuwa anaendelea kuchapa, niombe Mungu anisikie amke tu, kwa sababu nilikuwa nafurahia kwa utendaji wake. Alinifurahisha namna si ya kawaida. Mwanzoni anaanza utumishi niliona kama kawaida tu ya kwamba sisi kama hatuna faida, lakini baadaye alipokuwa anaendelea kuchapa kazi na kuona maendeleo mbalimbali yanatokea, maendeleo ya mabarabara, wanafunzi wanasoma bure, yani kiasi kwamba nikasema hakika huyu ni rais kweli.
Hapa na waahidi kupitia mkutano huu, na waahidi kupitia mkutano huu, ninawahakikishieni nitakuja hapa sio kwa ajili ya kuwaongopea, nitakuwa nakuja hapa kwa ajili ya kupanga na ninyi shughuli za maendeleo. Kwa hiyo ninapunguza safari za kuja mimi huku usiku, siji usiku.